Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na hichi kipindi cha mfungo. Karibu jikoni tuandae uji wa muhogo ambao ni mtamu sana na unavutia kwa kweli. Injika sufuria yako jikoni kama hivyo. Baada ya hapo, weka unga wa muhogo kutokana na idadi ya watu ambao uko nao au wingi wa uji unaotaka kuandaa. Kisha utaongeza tui la nazi na maji kiasi. Baada ya hapo, usiwashe kwanza moto. Koroga unga wako na ile nazi vizuri mpaka utakapochanganyikana kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo sasa unaweza kuongeza maji kiasi kama mimi ninavyofanya, japo uji wangu haukuwa wa watu wengi. Na endelea kukoroga vizuri, washa jiko mpaka uji utakaposhikana na kuanza kuchemka kama unavyoona hapo katika video. Yaani unakuwa kama unakwenda kuiva lakini bado haujaiva. Baada ya hapo sasa utaongeza ukwaju kiasi kidogo tu, usiweke mwingi mpaka ukawakifu watu. Nao changanya vizuri, ukishachanganyikana kama unavyoona hapo katika video, utaongeza pilipili manga. Sasa hapa kwenye pilipili manga watu wengi huwa wanakosea, wanaweka pilipili manga nyingi bila kuzingatia kwamba watu wamefunga na kula vitu vikali sio vizuri. Baada ya kuweka pilipili manga, changanya vizuri, maanake huwa ina mtindo wa kujikusanya. Ikishachanganyikana vizuri, na kama unatumia sukari, unaweza kuongeza sukari. Kama hamtumii sukari, skip hichi kipengele cha sukari. Kisha endelea kukoroga hadi uji wako utakapoanza kuvutana na kuchemka kama unavyoona hapo. Na pia aroma yake itasikika nyumba nzima au jikoni kwako kote. Hapo utajua kwamba uji wako uko tayari. Baada ya hapo unaweza ukazimia jiko, kisha ufunike kama dakika 2 hivi, ujipooze vizuri. Baada ya hapo utakuwa uko tayari kwa ajili ya matumizi. Mpendwa, huu uji ni mtamu sana na nina imani utapenda hii recipe na hautoacha kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.